Sasa kuna wakati tunapingana na maono ya Mungu mwenyewe kwa sababu ya mapenzi yetu. Ndio maana hata wakati wa kuoana, Tito unaweza kusema, mimi nataka mwanamke wa jinsi, mimi nataka mwanaume wa jinsi hii. Lakini Mungu amekupangia wa namna gani? Uko tayari kufuata mapenzi ya Mungu? Kwa sababu ndoa ni jambo la rohoni. Kwa kama ni jambo la rohoni linaanzia kwenye msingi pia. Sasa kule narudia kusema kwa sababu nilishasema kwamba mission ya shetani ni mpango wa Mungu usifanikiwe. Kwa anaweza kaanzia kuanzia huko nyuma hata katika kunyie wawili kufahamiana, ili wale watoto ambao Mungu amekusudia wazaliwe kwenye ndoa yenu wasizaliwe au wafarakanishe na mission ya Mungu isifanikiwe. Kwa mfano, mtu pia unaweza ukawa wewe ni mtumishi, Mungu ameweka kitu ndani yako, sawa eh? Na mke naye Mungu ameweka kitu ndani yake. Ukamoa mke ambaye sio au mume ambaye sio, anapingana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Yaani shetani anamtumia mtu kuwa adui wa kile kitu ambacho kama ni mke kama ni mume, kwa sababu toka mwanzo alikutegea kwa ukamoa mtu ambaye sahihi. Ndio maana nyingine unaweza kukuta kuna watu wameanza safari pamoja, lakini kwa ajili ya huduma unakuta hawa watu wanashindwa kwenda pamoja. Wengine wanaweza kuwa kweli Mungu aliwakusudia wawe pamoja, lakini shetani amepata nafasi. Kwa mfano Hawa na Adamu, sisemi ni wote. Hawa na Adamu si mpango wa Mungu, lakini shetani alipata nafasi. Kwa hiyo ni kuangalia tu msingi wako na kujihakiki. Mimi nasemaga watu wengi wanajihakiki unapoingia kwenye ndoa uko mahali sahihi, ili hata kama utakapokutana na majaribu sio ukasema nimekosea. Kwa sababu haolewi na malaika wala haowi malaika. Sawa? Lakini ukiwa na msingi mzuri, hata utakapokutana na vitu ambavyo ni majaribu kwenye ndoa yako, havikufanyi kurudi nyuma, nilikosea kuoa huyu mwanamke, nilikosea kuolewa na huyu mwanaume. Haikupi hiyo nafasi. Kwa hiyo ni vizuri kujihakiki. Na hiyo yote ni mission ya Mungu. Utafute mapenzi ya Mungu. Sasa unapotafuta mapenzi ya Mungu kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye ndoa, mpaka kwenye uzao, mpaka kwenye huduma, ambacho kitu unachokifanya, Mungu anakusaidia. Japo shetani atakuwa anapingana na wewe, lakini kwa kuwa Mungu amekuweka pale, Mungu anakutetea wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasemaje? Wapenzi na wasii. Mtu anayesema na kusii, anasema kama wapitaji. Si hapa duniani wasafiri, tuna muda udomuo. Unakwazana na mtu alafu unakufa na uchungu, mbinguni uendi. Unakwazana na mtu unaamua kunywa sumu, mbinguni uendi. Unakwazana na mtu unaamua kujiua, mbinguni uendi. Hapa duniani wasafiri. Unakasirika, alafu ukikasirika wewe tayari unakorofishana na Mungu kwa ajili ya mwanadamu tu, mume wako ama ni mke wako. Kwa sababu kama upatani na mke wako, upatani na mume wako, ujue wakati huo pia na upatani na Mungu. Hakuna jinsi ambavyo watu wanajifariji tu kwamba wewe unaweza kaa hauko vizuri na mume wako na mke wako, alafu ukajiona uko sawa sawa na Mungu. Unless ulimwomba mwenzako msamaha, yeye akakataa kuachilia, wewe ukatafuta amani na Mungu. Ndio maana nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yaani kila mtu kama ni mume atafute kwa bidii kuwa na amani na mke wake, na kama ni mke atafute kwa bidii kuwa na amani na mume wake. Kama mume wake amemkosea, yeye akashuka akamwambia mume wangu naomba unisamee, mume ndo akuachilia, wewe tafuta amani yako na Mungu wako. Lakini usijione uko salama kwamba wewe na mume wako hamjatengeneza. Kama amesubutu kusema, unapokuja kutoa sadaka ukakumbuka una neno na mwenzako, iache, usitoe. Msifikiri kwamba Mungu kwenye mambo ya msamaha ni simple namna hiyo. Na ndio maana nikarudia pia, kusamehe sio rahisi. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Ni ili atusaidie katika vile ambavyo hatuviwezi. Hauwezi kumsamehe mume wako kwa kosa alilokufanyia. Unaomba Roho Mtakatifu, kweli mume wangu amenikosea mmoja mbili, siwezi kwa jinsi ya kibinadamu Mungu siwezi kumsamehe, lakini najua Roho Mtakatifu ni msaidizi, nipe neema, nisaidie niweze kumsamehe katika hili ambalo amenikosea. Mume naye aombe hivyo hivyo ili muweze kukaa pamoja, mpatane. Ile ni kulinda ile fellowship yenu na Mungu, kwa sababu mnapokaa pamoja na Mungu mnabarikiwa na neema ya Mungu inakuwa pamoja nanyi. Yaani ni vitu vya kulinda na adui anavipiga vita kweli kweli.